Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Kwa kuwa ni za kidijitali, tumeamua tuwe na kadi za madaraja matano. Madaraja matano. Na kwa nini tumeweka kadi za madaraja matano? Ni vema mkaelewa na nyinyi mkatoka mkawaelimishe na wengine. Sababu ya kwanza ya kuwa na madaraja tofauti tofauti ya kadi. Sababu ya kwanza ni kuhakikisha viongozi wetu wa ngazi mbalimbali wanamiliki kadi tofauti kulingana na madaraja yao ya kiuongozi ndani ya chama. Tuna ngazi ya msingi, ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya jimbo, ngazi ya mkoa, ngazi ya kanda, mpaka ngazi ya taifa. Viongozi hawa wawe na kadi tofauti tofauti ambazo inaweza ikawa sehemu muhimu ya utambulisho wa nafasi ya uongozi alionayo katika chama. Lakini linaloendana na hilo kwa viongozi wetu, tumesema tuwe na kadi za madaraja tofauti ili viongozi wetu wawe wa mfano katika kuchangia chama. Wakati tunawategemea na tunawasubiri wanachama, sisi viongozi tuwe wa mfano katika kukichangia chama. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa upande wa viongozi. Sababu ya pili ni kutoa fursa kwa wanachama wetu kukichangia chama chao kadiri ya uwezo wa kiuchumi walionao na kadiri ya mahaba walionayo kwa chama. Wachangie chama chao na chama kiwape kitu kitakachowatambulisha kwamba wamechangia chama. Manake ilikuwa zamani tukitembea kabla ya Chadema Digital, kila mmoja utasikia ni mdau wa chama, mie ni mfia chama, mie ni mpenzi wa chama, mimi mchangiaji wa chama. Taarifa ziko wapi? Hazipo. Tunakutambuaje? Hatujui. Na mkikaa kwenye vikao kama hivi, hawa wanaoitwa wadau hawa, usipowatambulisha wanakununia, utajuta. Lakini kachangia nini? Yeye mdau tu. Pengine miaka 10 iliyopita wakati mzee Mtei anapita huku alichangia shilingi 2000 enzi hizo mpaka leo anataka atambulike ni mdau. Katuchangia 1000 kwenye mkutano wa hadhara miaka 10 iliyopita mpaka leo na mimi mdau mie. Na akija anataka awekwe kwenye kiti cha pembeni au meza kuu. Sawa, ni haki yako kutambuliwa kama mdau. Lakini tulikuwa hatuna utaratibu wowote wa kuthibitisha kwamba huyu kweli ni mdau, huyu sio mdau. Tukasema tuweke madaraja ya kadi ili kadiri mtu anavyoguswa na chama akichangie chama kwa kununua kadi, na ukiwa nayo ile kadi ni utambulisho kwamba kweli wewe ni mdau wa chama. Haina ubishi, kwa sababu kazi ile huwezi kuipata. Huipati kwa mwenyekiti, huipati kwa katibu, huipati hata kwangu. Hiyo mzee ni kidijitali. Jisajili, mfumo ukutambue, upewe control number, ulipe, Ukishakulipa mfumo utambue, ukuletee kadi yako kwenye simu. Haina ujanja hiyo. Hiyo haina usanii hiyo. Kwa hiyo ndio maana tukaweka kadi za madaraja matano ili tuheshimiane ndani ya chama. Tupunguze punguze kelele kelele hizi. Kila mmoja mdau. Usitumie nguvu, weka kadi yako mezani mzee, tutambuane. Haya mambo mengine nenda huko. Kwetu sisi weka kadi tukutambue mzee. Kadi. Njia safi kabisa, wala haina ubishi. Unamiliki kadi gani? Wewe ndio mjanja wa Chadema. Lakini kadi zetu hizi hazitunyimi haki kama mwanachadema, bila kujali una kadi aina gani. Lakini kwenye maisha kuna haki za ziada, haziepukiki. Hata nyie mmekaa huko, sie tumekaa huko. Mbona tujageuka wote upande mmoja? Maana nyie ni wanachama, sisi ni viongozi. Kuna ziada hapo. Nyie mmekaa huko hamna maji, mimi nimewekewa matatu. Ni haki za ziada, huwezi ukaziepuka. Huwezi ukaziepuka. Hata wake zetu nyumbani kuna haki ya msingi. Utampa haki ya msingi. Mama, unataka kanga? Napita unachukua dela la Chadema unampelekea. Vaa. Ni haki yako kukununulia nguo hii, nishakununulia, vaa. Lakini nikikupenda zaidi nitakuletea dela la Chadema, nitakuletea na kitenge cha wax kutoka Kongo, original kabisa. Nimekupa haki ya ziada. Si ndio? Na wewe katika kujibu mapigo nimeacha pesa maharage, utaibana ile unipikie angalau kuku kipaja kimoja. Mwambie mume wangu, kwa kweli kula kuku. Hiyo ndio itakuwa haki yangu ya ziada. Zipo. Hatuwezi kuziepuka. Hata ukienda mipirani, wanaume sisi tunakwenda mipirani. Kuna wale wanaokaa jukwaa la mzunguko wale. Hakuna wale wanaokaa jukwaa kuu. Wanaokaa jukwaa kuu wale wamelipia ziada. Wamejaa mzunguko huko kuku mbili mbili huko. Wale ndio wenye kelele wale. Kaangushwa, hajaangushwa, kajidondosha, hajajidondosha, offside, wana kelele wale wa mzunguko wale. Kwa sababu wale mpira hawauoni vizuri. Wamewekwa kwenye kona kule, lakini akitoka nataka yeye ndo awe shuhuda. 2000 utauona wapi mpira vizuri bwana wewe? Wewe umeingia angalau uone tu. Lakini kuna wale wanaokaa jukwaa kuu. Wale wana haki za ziada. Nyewe wakati wa mapumziko mnabishana. Feitoto kajidondosha, hajajidondosha. Wale wenzenu kule wanaletewa wachambuzi wa soka. Pale kwa pale kina Shafi Dauda. Wanauza vipi? Ambia lile, unajua kwa mujibu wa kanuni ya FIFA imekwenda hivi, imeshuka, na huko wanapata mvinyo kidogo. Wako kule jukwaa kuu kule. Lakini wale wanapata haki za ziada kwa sababu na wao mfuko wao umetoa cha ziada. Kwa hiyo ipo tu. Ipo.